Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Leo niko na nani? Na bahati kubwa sana kufanya mahojiano hapa na moja ya watangazaji ambao wametangaza mchezo wa kwanza, tunaweza kusema mchezo wa awali kwa upande wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto uliofanyika pale nchini Angola. Vipi kwa upande wa mchezo wa marudiano, lakini pia tupitishe angalau kwa uchache nini ambacho walikuwa wamekiona katika mchezo ule. Ramadhan Ngoda, habari?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
Ah, niko sasa.
Mashallah, mimi nasemaga mara zote ninapokutana na wewe ni tabasamu.
Ya kabisa, sasa ninunie nini kwa mfano?
Tuambie, moja wa watangazaji waliopata bahati ya kutangaza mchezo wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto wakiondoka na ushindi wa magoli matatu ulikuwa ni wewe. Tuambie kwa namna ambavyo ilikuwa ndani ya dakika 90 ukizingatia ulitangaza magoli matatu bora sana kwa upande wa Simba.
Ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi ngumu na ilikuwa ni mechi ambayo ina reflect kwamba kweli ni ligi ya mabingwa kwa sababu ilikutanisha timu ambazo zote ni timu ambazo hushangai kuziona katika group stage. Kwa hiyo unaweza kusema kama vile mpira unaweza usitende haki kwa timu mojawapo kati ya Simba na De Agosto isiende katika hatua ya makundi, na ndio kitu ambacho kinatokea kwa sababu lazima mmoja atoke, mmoja atinge kwenye hatua ya makundi. De Agosto ni timu ambayo imeshafika kwenye hatua kubwa tu ikiwemo semifinal ya ligi ya mabingwa Afrika 2018, na imefanya hivyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ina quality, na ndio maana watu wengi waliutabiria mchezo ule kuwa mgumu na wakautabiria kwamba ungeenda kuwa mchezo ambao una changamoto kubwa kwa Simba kutokana na ubora ambao na historia pia ambayo De Agosto ameweka kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Simba walikwenda kwa maandalizi ambayo yanafanana na ukubwa wa De Agosto, wakacheza kwa mpango kazi ambao walielekezwa na mwalimu wao Juma Mgunda, ukawasaidia kupata magoli matatu ambayo bila shaka yatakuwa yamerahisisha kwa namna moja au nyingine mchezo wao wa pili na safari yao ya kwenda katika hatua ya makundi kwa mara nyingine tena katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu na ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia ulikuwa ni mchezo ambao Simba walifanikiwa kutokana na game plan ambayo waliingia nayo.
Tulishuhudia magoli bora sana kwa upande wa Simba, lile goli ambalo lilifungwa na Moses Phiri, lakini lile goli ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama. Kwa namna ya kutangaza vile, unajua kuna aina ya magoli ambayo hata wewe mtangazaji kuna namna huo unafeel. Wakati unatangaza yale magoli ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa ni wakati mgumu wa kutangaza yale magoli kwa sababu unajua kama kuna vitu ambavyo kwa mtangazaji huwa ni mateso, ni kutangaza mpira katika mazingira ambayo ni ya ukimya. Yaani inatokea tukio alafu kukawa kuna ukimya au kukawa kuna sauti, lakini zile sauti haziwi kubwa kulinganisha na sauti ya mtangazaji. Kwa hiyo kutokana na Simba kuwa ugenini, yale magoli kama vile yalikosa ladha fulani hivi ya kiutangazaji kwa sababu kulikuwa hakuna ambiances, yani kulikuwa hakuna zile kelele za uwanjani kama ambavyo ingekuwa pengine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Magoli kama yale yakifungwa, kama hautakaza sauti yako, kuna uwezekano isisikike sauti yako, zikasikika sauti za mashabiki. Bali nafu haikuwa hivyo, lakini magoli yalikuwa ni magoli mazuri mno, na nilianza kusmell goli tangu ambapo Augustine Okrah alivyokuwa amechukua ule mpira na kuanza kukimbia kulitafuta lango la De Agosto. Wakati ambao move ile inafanyika, hakukuwa na mchezaji ambaye alikuwa anakimbia kwenda kwa attack space, kwa maana ya kuingia kwenye sita ya De Agosto. Wote walikuwa wako nje, kiasi kwamba mabeki wa De Agosto walidhani kama hawana kazi kubwa ya kufanya, sababu Simba walikwenda ku attack kwa namba ndogo, lakini pia hakuna mtu ambaye aliingia kwenye final third. Kwa hiyo wakaona kwamba hii kazi tunayotakiwa kufanya ni nyepesi sana. Chama alikuwa akiomba mpira mwenyewe alikuwa anaombea nje. Kwa ule mpira baada ya Okrah kuupiga nje, pale ndipo alipokuja kutokea Chama yule ambaye alizaliwa kwa ajili ya kuwafurahisha timu anayochezea na kuwakera timu ambayo anacheza dhidi yake. Kwa hiyo utulivu ambao alikuwa nao Chama, accuracy aliyokuwa nayo kwa maana ya kupiga mpira tena kwa weaker foot, yani mguu wake dhaifu, na ukaweza kufinga kwenye far post, akafunga na Simba wakatangulia. The same applies kwenye goli ambalo alifunga Moses Phiri, moja kati ya magoli bora sana kwa aina ambayo inataka kufanana, ilikuwa ni fast break. Wamechukua mpira kwenye transition positively, wakapeleka mpira pembeni, Chama akauchukua mpira akaweka kwa Moses Phiri, na Phiri akaweka utulivu ule ambao Chama aliuweka, wakapata goli la pili. Goli la Israel Patrick Mwenda, of course ilikuwa ni goli ni kama nimesema kwamba nilidhulumika kwenye ile mechi, basi ni kukosa kweli hizo ambiences na ile vibe ya mashabiki wakati magoli haya yanafungwa, sababu goli la Israel Mwenda lilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri mno kutokana na move uliofanyika, namna ambavyo aliplace mguu, namna ambavyo aliweka ule mpira golini, it was fantastic, lakini ndo hivyo, haikuwa na lile vibe la kutosha. All in all, nilifurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa na magoli, nilifurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina mpira mzuri pia, ina game approach nzuri ya Simba dhidi ya Agosto. Hakuna mtu ambaye alitegemea ama wachache walitegemea kuona Simba wangecheza na approach ile away katika mechi ambayo wanacheza dhidi ya timu ambayo ni bora, timu ambayo ilikuwa ina rekodi ya kutofungwa michezo 9 kwenye ardhi ile. Of course wana deserve kila aina ya credits katika mchezo wa kwanza.
Kwa kulinganisha sasa, kwa kuweka kwenye mzani ambao unafanana, goli la Clatous Chota Chama, goli la Moses Phiri, ipi linakuwa juu zaidi?
Goli la Chama lilikuwa zuri na uzuri wake unakuja kutokana na mazingira ambayo yanatofautisha magoli yenyewe. Kazi aliyoifanya Moses Phiri ya kufinya ule mpira, alipunguza beki pamoja na kipa wake. Kwa hiyo akajikuta anafunga katika goli ambalo liko tupu. Lakini licha ya kwamba Clatous Chama alikuja akaweka utulivu, hata baada ya kufinya still kuna msitu wa walinzi bado ulikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu yake kupiga mpira na kuelekeza golini, kuweka ile accuracy ya mpira kuelekea golini wakati bado kuna msitu wa mabeki ulikuwepo. Kwa hiyo kuanzia move, kuanzia namna ambavyo utulivu uliopatikana na jinsi ambavyo mazingira yalivyokuwa ya magoli kufungwa, kwangu mimi nasema kwamba goli la Chama lilikuwa ni gumu kuliko goli la Moses Phiri.
Hilo ambalo linaipa the best.
Of course mimi kwangu ilikuwa ni the best goal out of the three. Kwa hiyo kama nitalazimika kupiga kura yangu, goli la Chama litakuwa ni bora katika magoli matatu.
Sawa, ukiwa unaendelea kusubiri hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, nikukumbushe habari njema kutoka K4S Security, na mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ninazo pia habari nzuri za Johnson Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, wanapatikana Buguruni Chama tu pale. Na taarifa nzuri pia ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimia unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi. Nirudi kwako Alwatan Ramadhan Ngoda. Mchezo ambao tunausubiri hivi sasa ni mchezo wa marudiano, Simba akimkaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa Premier de Agosto akiwa na faida ya magoli matatu ya ugenini na goli moja ambalo aliruhusu katika mchezo huo. Nini tutegemee kuona?
Yeah, ni mchezo mwingine mgumu kwa sababu licha ya kwamba tayari una 3 goal advantage ambao umepata katika uwanja wa ugenini, lakini technically mechi haijakwisha kwa sababu ukumbuke kwamba wewe umepata magoli matatu kwenye uwanja wa ugenini, ni kitu ambacho hashindwi kukifanya De Agosto. Na niwakumbushe tu kwamba De Agosto recently amekuwa na rekodi nzuri sana anapocheza ugenini kuliko nyumbani, kwa sababu hata mechi ambayo ama hatua hii amefika baada ya kuwatoa Red Arrows ya Zambia, na ni mchezo ambao walishinda ugenini na wakapata sare nyumbani. Kwa hiyo hata katika raundi ama katika raundi iliyopita hawakushinda nyumbani De Agosto, isipokuwa walishinda ugenini. Tofauti ni kwamba walianzia away na wakaja wakamalizia mechi nyumbani. Hii haiondoshi ukweli kwamba Simba ni bora sana inapofika katika hatua hii, na hasa wanapokuwa wako focused na kitu fulani ambacho kiko mbele yao. Wakiwa na target ya kufika nusu finali, ni wazi kwamba moja kati ya daraja au vikwazo huenda ikawa ni mechi hii ambayo wanakwenda kucheza. Wana kumbukumbu nyingi sana kuhusiana na matukio kama haya, wana kumbukumbu ya UD Songo, wana kumbukumbu ya Jwaneng Galaxy, na ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni shule kwao, kwa maana ya reference ambayo inaweza kuwafanya wajiandae vizuri zaidi kuelekea katika mchezo huu, na saikolojia yao ikae ikiamini kwamba mechi haijamalizika. Kwa hiyo namna ambavyo walicheza Agosto kwao, sidhani kama watakuja kuwa Agosto wale ambao watakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kesho, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba bila wao kufunga more than 2 goals safari yao inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo ni lazima iwe ni do or die, kwa sababu hata wakikaa nyuma wakisema kwamba wakae nyuma yale magoli matatu yaishie vile vile wasifungwe lingine, bado haitawasaidia kitu. Kwa hiyo ni lazima watajilipua, watatoka na watashambulia. Hii inaweza ikawa ni faida kwa Simba, inaweza ikawa ni hasara kwao, kwa sababu mabeki wao watakuwa na kazi ya kufanya, lakini pia watakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba wanapata magoli ambayo yatakuwa na secure au yanaweka zaidi sengenge katika uongozi ambao tayari wanao wa magoli matatu. Siamini kama itakuwa ni mchezo ambao kuna timu itakaa nyuma, licha ya kwamba Simba wanaongoza magoli matatu, lakini naamini hawatakaa nyuma kulinda magoli matatu waliokuwa nayo. Badala yake wataulinda zaidi uongozi kwa kutafuta magoli mengine ambayo yatawafanya wawe na uhakika zaidi wa kutinga katika hatua inayofuata. Nategemea sidhani kama kutakuwa na Na utofauti wa kasi ya mchezo, mchezo ambao utakuwa na kasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ni mchezo ambao kila timu inahitaji magoli licha ya kwamba Simba tayari wako mbele. Lakini pia nikiangalia namna ambavyo walicheza Agosto kwenye mechi yao ya kwanza, walitumia nguvu zaidi na kasi, na ndio kitu ambacho tutakuja kukiapply pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo watu ambao watakaa jukwaani wataenjoy mpira, lakini hakika wale wanaume 22 itakuwa ni dakika 90 za maumivu mno.
Bila maelezo, Young Africans Al Hilal, nani anaenda hatua inayofuata?
Nina matumaini makubwa sana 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 na Young Africans kwenye hatua hii kwa sababu kama ambavyo nimezungumza, hakuna kitu ambacho kitaweza kuwavusha katika hatua hiyo tofauti na kufunga. Na kwenye mechi hii tuliona kwamba dhamira ilionekana ya Yanga kupata goli na wakapata, isipokuwa tu defensively walifanya kosa moja ambalo kwa ukubwa wa Al Hilal wakatumia kosa lile na wakaiadhibu Young Africans kwa kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo naiona na Yanga ikiwa katika uwezo na nafasi ya kupata magoli zaidi ya moja katika uwanja wa Al Hilal, kama tu Mwalimu Nabi atakuwa na mipango thabiti ambayo ita execute na kupata faida ya makosa ambayo Al Hilal watayafanya hasa katika safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo bila ku underestimate, kwa heshima zote ninazowapa Al Hilal, lakini bado naiona nafasi ya Young Africans kutokana na ubora wa kikosi walichokuwa nacho, kutokana na mwalimu mzuri aliokuwa naye ambaye tumemshuhudia mara kadhaa timu yake ikipata matokeo kipindi cha pili cha mchezo, lakini pia ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo. Kama anaweza kusoma dakika 45 na second half akaingia na mpango mzuri ukaisababishia timu kupata ushindi, what if anasoma dakika 90 na kwenda katika mechi ya pili akiwa tayari na training sessions za kutosha kwenda katika mechi ya marejeano? Kwa hiyo I believe Young Africans watakwenda kuitoa kimasomaso Tanzania kwa mara nyingine tena na kuongeza namba ya timu ambazo zitaingia katika hatua ya makundi katika michuano ya kimataifa ikianza hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Na mimi ni kukumbusha jambo moja, Bwana Ramadhan Ngoda, kwamba mara baada ya hii michezo ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, mchezo unaofuata ni Simba na Yanga tarehe 23. Nitakutafuta tuzungumze tena.
Haina mbambamba.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mmoja wa watangazaji ambao walipata nafasi ya kututangazia mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto uliochezeka pale nchini Angola. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, ametuambia hapo angalau nini anategemea katika mchezo wa marudiano kwa upande wa Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia Young Africans akisafiri kuelekea nchini Sudani kuwakabili Al Hilal katika nchi ile ya Sudani. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.